Beti bure kila siku mpaka kieleweke.
Bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media? As you know, sasa hivi bana kumekuwa na matumizi ya video king lakini pia video queen. Tumezoea kuona ma video queen wakipata umaarufu mkubwa sana, lakini sasa hivi tumeona ma video king pia wakifanya vizuri, wakiwa wanatambulika kwa kazi ambazo wanazifanya. Leo niko na moja kati ya watu ambao wamefanya mambo makubwa sana, moja kati ya ma video king wakubwa sana ambao wamefanya video kubwa za wasanii wakubwa kutoka Tanzania lakini pia hata nje ya Tanzania. Atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia tutafahamu amefanya video za kina nani. Sika tunampamba alafu kaonekana amefanya video sijui ya nani huko. Mzee wangu, mambo vipi?
Fresh, niambie mkuu.
Fresh, uko poa?
Niko poa kabisa.
Kwa jina nani hivi wakutambue raia?
Naitwa Ronax aka Osama.
Okay. Okay, Osama.
Ya Osama bin Laden.
Okay, sawa. Ronax Video King, si ndio? Labda tuambie kidogo kuhusiana na career yako ambayo unaifanya. Pengine mtu anaweza kuchua umeibuka tu from nowhere. Ronax, umefanya video ngapi mpaka sasa hivi kwenye kazi yako?
Oh, sijaibuka tu from nowhere. Hii ni passion yangu kabisa. Ya hivyo wanatakiwa wajue. Pia nina video nyingi sana ambazo nimefanya.
Okay.
Ya
Kama zipi sasa, wakati tunataka tuendelee na interview yetu watu waweze kufahamu ni interview gani ambazo Ronax umezifanya?
nyingi sana. Mfano Diamond na Patoranking Kolokolo. Nimefanya Zuchu. Ni nyimbo nyingi sana Zuchu, nimefanya ngoma Lava Lava ya Kinipenda Mama Inatosha. Nimefanya Otile Brown Celebration. Nimefanya baadhi nyimbo nyingi sana, Tweni iliyotoka juzi pia. Yeah, nimeshiriki ya.
Umeshiriki pia Siri yetu wenu.
Yeah, nimeshiriki.
Okay. Sawa, tuambie kuhusiana na issue nzima ya Video King. Ni kazi ambayo wewe ilikuwa ni ndoto yako kuja kuifanya siku moja, au ulikuwa unafanya masuala modeling ya mambo mengine, lakini wasanii wakakushawishi basi ukajikuta umeingia na wewe sasa unaweza kutokea kwenye video zao?
Hapana, ilikuwa ndoto. Yeah. Nimelelewa familia, mamangu alikuwa fundi cherehani, unajua. Kwa hiyo yale malezi ya mama alionilea akiwa fundi cherehani, yeah, sio nikwambieje yani. Yeah, ni passion tu by the way.
Ulikuwa unapenda masuala kwa muonekano fulani.
Yeah. Si unaona wewe mwenyewe. Yeah.
Kwa toka nyumbani ulipikwa kuwa hivyo.
Yeah.
Okay. Wakati familia nyingi zikiwa na tafsiri vibaya watu wanaofanya modeling hasa kwa wanaume, wengi wao wamekuwa wakionekana na image tofauti. Kwako ilikuwaje kwa watu ambao wanakuzunguka ulipoona kwamba okay, ndoto zako zote unazihamishia kwenye swala zima la modeling?
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Wanaoweka taswira hiyo, taswira sio niseme ni taswira sio nini, wanaosema hivyo kuwasemea mamodo hivyo wanakosea by the way. Hii ni kazi kama kazi zingine. Yeah.
Kwa watu wako ambao walikuwa wamekuzunguka by that time,
Mimi sijawahi kuona.
comment zao zilikuwa vipi?
Sijawahi kuona comment. Comment zao tu wananipa moyo nipige kazi basi.
Okay.
Yeah.
Walikuwa wanaamini katika mafanikio yako juu ya modeling?
Yeah, walikuwa wanaamini because si unaona wewe mwenyewe. Na
Washikaji, yani unajua kuna zile harakati fulani ukishaanza nazo washikaji, bana, unapoteza muda tu, unajua zile anazingua. Washikaji ilikuwaje watu wako karibu?
kiukweli, alafu mimi acha nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu ambaye na marafiki sana. Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hata hizo comment sijakutana nazo.
Okay.
Yeah, mimi ni kazi.
Msanii gani alikuwa mtu wa kwanza kukuamini na connection yako wewe na yeye ilikuwa wapi?
Msanii wa kwanza kuniamini ni Rayvanny, nyimbo Kiuno.
Okay. Okay.
Hiyo ndio nyimbo ya kwanza mimi kushuti.
Okay.
Yeah.
Connection kati yako wewe na Rayvanny ilikujaje? Kukutana naye.
Director ndo alinipigia simu.
Okay.
So unajua sisi mamodo, madirector ndo wanatupigia simu sana. Yeah, kwa hiyo sisi wasanii tunakutana nao location tunapiga kazi basi.
Okay.
Hivyo ya.
Moment ilikuwaje sasa Rayvanny amekuamini kwamba utokee kwenye video yangu, sasa umefika pale kakuona, karidhia utokee kwenye video yake. Changamoto zilikuwaje? Kwa sababu ndio project yako kubwa ya kwanza kuifanya. Ilikuwaje moment nzima?
Kiukweli changamoto kwenye kazi hiyo ni by the way ni sio nikwambie vipi. Changamoto kwenye kazi ni inatokea tu. Yeah. Kwa hiyo aliniamini tukafanya kazi basi. Kwa sababu
Ni vitu gani ambavyo ulikutana navyo vilikuwa vigeni kwako tofauti na kazi zako za nyuma ambazo ulikuwa unazifanya?
hamna kitu kingine nilichokutana nacho because ni passion yangu hii.
Okay.
Yeah.
Hivi mnapoenda kutokea kwenye video husika, mavazi unapanga wewe mwenyewe au anapanga msanii au kunakuwa kuna stylish ambaye anapanga kwamba mtavaa hivi itakuwa hivi na hivi?
Mara nyingi video nazoenda kushuti mimi najivalisha mwenyewe. Yeah.
Kwa nini? Ni kwamba wasanii hakuna budget kwamba muda wa hivi na hivi na hivi kwa kupunguza hizo cost na kwa hivyo, au wewe uamini mastylist ambao wanakuwa wanavalisha wasanii, au wewe una stylist wako ambao anakuvalisha kwamba okay utokee hivi sasa, ukiachilia mbali hao ambao wanakuwa kwenye video za wasanii?
Siwaamini ma stylish, najivalisha mwenyewe.
Kwa sababu mimi najua kuvaa, ya.
Hauamini kabisa. Kwa hiyo hauna hata ana mtu ambaye anakudesign wewe huna.
Sina, najidesign mwenyewe.
Kila kitu.
Kila kitu. Mimi ni model mkubwa Tanzania nzima na East Africa.
Okay.
Yeah.
Moment ya kufanya video na Zuchu ilikuwaje?
Nilipigiwa simu na meneja Abi. Meneja Abi yuko kwa Hanscana. Yeah.
Ndio ukapata nafasi ya kufanya kazi.
Nikapata nafasi, nikafanya kazi hivyo.
Okay.
Yeah.
Video gani ambayo unakuwa comfortable zaidi kwenda kufanya? Ni video ya msanii wa kike au wa kiume?
Zote tu mimi nakuwa comfortable kwa sababu ni kazi yangu.
Okay.
Yeah.
Haijawahi kufika stage baada ya project, let's say kama ni project ya msanii wa kike, kuna mambo mengine ya kuchekiana nini, jua muonekano nini, najua zile.
Hiyo ni uhakika lazima.
Wanavuta sana waya watoto wa kike.
Hiyo lazima.
Wasanii.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwaje kuimarisha mahusiano mazuri ya kazi?
No, unajua ninapoitwa kwenye kazi, naenda kufanya kazi. Hivyo vitu vingine hapana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wasanii wa kike na nini hapana, ni kazi, ninapoenda kufanya kazi ni kazi. Yeah.
Ulishawahi kuamini kwamba pengine ukijihusisha kwenye mahusiano na msanii wa kike inaweza kuletea shida kwenye kazi yako?
Yeah.
Okay.
Yeah, inaleta shida.
Ilishawahi kutokea kwako?
Ishawahi kutokea.
Kwa msanii mkubwa tu wa kike.
Yeah.
Nini ambacho kilitokea?
Alinibana sana.
Sasa hivi hutaki kutoka na star yote kabisa wa kike.
Yeah, sitaki. Kabisa.
Na hakika ndugu yangu, simu yako sio kanichunguza hapo, kumbe ndo mambo yako.
Watajua tu muda ukifika.
Okay. Sawa, kumekuwa na tafsiri fulani. Unajua mimi naangalia katika jamii ambayo tunaishi siku zote. Watu fulani hivi wenye mionekano vijimjim fulani hivi na nini, wanavaa fulani wanapendeza, wamekuwa wakichukuliwa sana kama Mario wanapokuwa kwenye mahusiano na mwanamke. Yaani hata kama unapiga mishe zako, unaingiza hela yako, hata kama ni shilingi 10,000 unampa mwanamke 2,000, si ya kwako bwana, si ni mpenzi wako, si ndio? Lakini wamekuwa wanatafsiriwa kama Mario. Je, ni kweli vijana wengi wenye mionekano kama hiyo wanaishia kuingia kwenye mahusiano na wanawake ambao wamewazidi umri na matokeo yake kuitwa Mario, au inakuwaga vipi?
Da, kiukweli hapo sijui, ila kwa upande wangu mimi na kazi yangu mimi nauza simu pia. Yeah, na kazi yangu hivyo.
Au unaweza sema? Okay.
Yeah.
Hii sawa Mario hujakutana nalo wewe kabisa, una discuss kwamba vijana sasa hivi Mario nini sana.
Sijawahi kutana nalo mimi.
Kabisa.
Kabisa.
Na wewe unatafsiri kwamba mwanaume mwenye umri mdogo akitoka kwenye mahusiano na akiwa kwenye mapenzi na mwanamke aliyemzidi umri, inatosha kumuita Mario au si sawa kwa wewe unavyodhani?
Kwanza kwa nini kijana akalelewe? Kwa nini? Anatakiwa afanye kazi. Yeah. Kwa si sawa.
Mwanaume kutoka na mwanamke aliyemzidi umri kuna shida?
Hamna shida. Kwa sababu ni mapenzi. Wamependana wao.
Na si kweli kwamba mwanaume mdogo akitoka mwanamke ambaye ana umri mkubwa itafsiriwe kama Mario. Au wewe Mario kwako ina tafsiri gani? Ulishawahi kuwa Mario?
Sijawahi.
Alishatokea mwanamke kuhitaji kukuhudumia, bwana mimi nakuhitaji wewe nikuhudumie kila kitu, yani wewe fresh.
Asha kutokea nikakataa. Mimi nikaanza kudate, nikidate na mwanamke, acha nikwambie kitu kimoja, nikidate na mwanamke nikiona anakuja kuja anatoa toa mikwanja sitaki. Mimi ndo natakiwa nimpe mikwanja.
Ah, jamani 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 jamani.
Pesa sinayo.
Ya kweli?
Pesa sipo.
Ah. Kwa hiyo hutaki kabisa mwanamke mwenye hela.
Sijasema sitaki, umenielewa vibaya.
Au mwanamke anayekupa hela umtaki.
Simtaki.
Yaani upendi mwanamke anayekupa pesa.
Mimi ndo natakiwa nimpe pesa. Kwa sababu tofauti na modeling na biashara pia nafanya.
Kabisa.
Nauza simu na nini hivyo. Na pia modeling inanilipa vizuri sana. Kwa nini mwanamke aje anihonge pesa?
Unahisi mwanamke akikupa pesa wewe kwa namna moja ama nyingine inaweza kukupunguzia kauli juu yake?
Yeah. So unakuwa umeolewa. Uongo. Ndio maana Mario.
Na wewe hutaki.
Hamna kitu kama hicho.
Wakuache kidogo.
Waniache. Mimi nipige kazi tu. Si unaona mawe yenyewe, mwa ngoma ya 20 yenyewe. Umeiona ngoma ya 20?
Nimeona.
Si balaa.
Balaa kweli.
Kuna model anafika performance nilio perform vile. Kuna model anafika.
Mimi sio judgment jamani. Watazamaji wa Rick Media wanajua wao wenyewe nani yuko bora nani sio bora. Wao wanajua bana.
Yeah. Hivyo yani.
Ila wewe unajipa kwamba ni namba moja.
Sio najipa, Watanzania ndo wamenipa. Hata hiyo nickname Osama ni Watanzania ndo wamenipatia.
Wakina Kalisa wote hawa. Hivi una washikaji nao modeling wenzako labda washikaji nini? Unajua mnafanya kazi aina moja, kuna wale washikaji mnakutana na nini na nini. Kina Kalisa.
Hapana. Sina hata communication nao.
Kalisa una communication naye kabisa. Alafu wewe unasema wewe modo namba 1, hata wa chini yako sasa wazingatii, inamaanisha hufai kuwa kiongozi boss.
Kabisa. Kwa nini niwazingatie wa chini? Wao ndio nitakiwa nizingatie mimi.
Au kuna muda ulishakukataa?
Kunikataa au mimi nikawakataa? Mimi ndo nimewakataa.
Au unajua kuna zile ukiwa unakuwa kwenye kwenye kazi fulani, mtu anakuchukulia poa, dogo mieusho, dogo mieusho, unajua zile. Alafu unakuta unawapita sasa kwenye level zao. Alafu then unataka ukaribu na wewe, na wewe unaweza kuwakataa. Wewe ushakutana nao katika engo ya, katika kipindi ambacho una struggle kutafuta tundu, walisha kukataa labda mwana anaona mieusho dogo.
Kwanza sijawahi kukutana nao. Kukaa chini kukutana nao ila kwenye labda kwenye kazi by the way tumekutana, ila sijawahi kusalimiana na. Kwanza nimesema ni nani?
Kalisa.
Sijawahi kusalimiana naye. Nishakutana naye kwenye kazi mara nyingi tu. Yeah.
Kwa nini sasa usalimiane naye?
Sina ushikaji naye. Mimi niko busy na
Kwani watoto wa kiume kusalimiana kweli? Wanasemaga watoto wa kike ndio wanatafsiri kwa wana tabia sometimes ya kuliana mabuyu, unajua zile watoto wa kiume hata mkigombana kesho mnaongea fresh. Kitu gani ambacho kinakupelekea wewe na Kalisa yani hata msisalimiane mkikutana kwenye kazi?
kwanza ni yani nimsalimie kwa sababu gani? Mimi ni model mkubwa Tanzania nzima na East Africa bro.
Sawa, kwani kumsalimia mtu ni shida?
Na vitu vingi. Huo muda kwanza kufanyaje?
Kusalimiana.
Kusalimiana sina mzee. Na vitu vingi sana.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna mahusiano kati ya kuuza simu na kufuga mandevu?
Kwa nini?
Vijana makumbusho au wewe sio makumbusho?
Mimi sio makumbusho.
Ah, okay.
Yeah. Mimi kuhusu ndevu, unataka kujua kuhusu ndevu? Mimi I'm donated two country.
Okay.
Yeah, Nigeria na Tanzania.
Ah, Nigeria na Tanzania.
Yeah.
Baba au mama sasa?
Baba Mnigeria, mama Msukuma.
Okay.
Yeah.
Na wote wanaishi hapa sasa hivi.
No, baba alishaondoka, alikuwa kikazi tu. Yeah.
Una mahusiano na mzee?
Yeah, tunawasiliana.
Una ndoto za kwenda Nigeria? Kwa mshua?
Unajua kama sijaenda.
Ah, sasa like yani ulivyoielezea alikuja kikazi tu. It means kwamba kwa maisha yako mengi umekulia hapa Tanzania, sio kwa mshua.
Yeah, nimekulia Tanzania. Yeah.
Okay. Sawa.
Hiyo ya upande wa mshua na nini sitaki kuiongelea sana, tuongelee kazi.
Kazi. Au mafaili mengine tuje kuzungumzia siku nyingine.
Siku nyingine.
Sawa. Ukiachilia mbali kutokea kwenye music video za wasanii, kuna namna yote umeshaishiriki kwenye matangazo labda makubwa kufanya na nini? Na wanawachukulieje nyinyi ma models? Hamna ile kwamba huyu model tumchukulie poa tu.
Ah, bro, mimi sichukuliwi poa. Umenielewa? Mimi napoenda kufanya kazi ni kazi ambayo tumeshakaa mezani. Hivyo nimefanya itangazo la Premier League, ligi kuu NBC. Naonekana kama natoa kadi ya benki. Hivyo.
Kwa una manager sasa hivi kila kitu.
Kila kitu.
Mbona unatatua hapo? Hizo tattoo zina maana gani?
Hii tattoo nimechora because I'm donated with two countries, nimekwambia. Yeah, that's why nilichora hii.
Iko na maana gani?
Mila.
Mila, kioo.
Yeah. Sio mila kio, mila.
Ah, mila na desturi.
Mila na desturi.
Ah, kwa hiyo sasa inawakilisha nini sasa hivi, nini umevichora?
Hutakiwi kujua hii ni mila. Nishakwambia.
Mimi nimekaa na Wasukuma unajua.
Hii yani hii ukisema yani I'm two country I mean. Kwa hiyo hii sitaki kuiongelea sana.
Wataki kuongelea sana.
Yeah.
Kwenye ufanyaji wa video wa Tueni Siri, mambo yalikuwaje? Tueni sio mnyonge. Sio mnyonge mwenye Tueni.
Sio mnyonge. Mimi mwenyewe sio mnyonge.
Ilikuwaje kwenye set zile na nini na nini, pose za hapa na pale?
Tuliua.
Mliwa vizuri.
Si umeona wewe mwenyewe.
Hakuna topic iliyofuata baada?
Topic ipi?
Au mlishia mlipomaliza kamera ilipofungwa basi mkafunga nanyi mawasiliano kabisa?
Yeah.
Sema namkubali sana Tueni.
Yeah, ni mshikaji wangu.
Basi sawa bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako. Mfano mtu akataka kukucheki kwenye mitandao ya kijamii anaweza kukupata vipi?
Instagram natumia Lonax_tz.
Okay.
Yeah.
Kila kitu kiko huko.
Kila kitu kiko huko.
Meneja yako nani?
Emmanuel.
Okay, kwa hiyo akikucheki nini kila kitu meneja anamaliza.
Kila kitu inamaliza.
Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako mzee.
Poa poa, nakubali.